Asante sana kwa familia ya marehemu Rita Tinina, Kanisa Takatifu la Katoliki, wote ambao mmefika hapa na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo, tumsifu Yesu Kristo. Mimi najua Father ameturuhusu kwa sababu anajua mimi ni Mkatoliki, na nataka niseme asante sana Father, pole tumechelewa. Leo asubuhi katika vikao vya bunge huwa tunakuwa na mawaziri na kulikuwa na maswali muhimu ambayo tulikuwa tupate majibu kabla tuweze kufika hapa. Tunaomba msamaha kwa kuja kama tumechelewa. Mimi huu ni mwaka wangu wa 7 nikiwa katibu mkuu wa chama cha ODM, na nafasi hiyo imenipa fursa ya kuwajua wote wanaofanya katika vitengo vya habari. Nikiangalia nyuso hizi zote, hawa watu wote nimefanya na wao kazi, kwa sababu hawa journalist, wanahabari, wana kazi muhimu sana kufanya katika taifa letu, kuangazia maovu katika taifa letu, kuangazia yale mazuri katika taifa letu. Mimi nimekuja hapa kusema pole sana kwa niaba ya familia yangu pamoja na chama kizima cha ODM, kwa niaba ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nimekuja hapa niseme pole kwa marehemu Rita Tinina. Ni miezi michache tu tumemzika ndugu yetu Jeff Khaemba ambaye alikuwa mwanahabari kule K24, na mimi nataka kanisa muwaombee hawa wanahabari wetu, kwa sababu bila ya hawa, mimi nataka niwaambie leo, bila ya hawa hata labda Sifuna angekuwa anazungumza hapa. Kama si hawa watu walikuwa wanakuja maandamano na kamera, tungeuawa. These people were protecting us during maandamano kwa sababu walikuwa wanatupangia maovu. Hii watu kina Talama hawa wanaongea hapa sasa hivi. Na mimi nataka niseme kwa sababu tuko kwa mazishi ya mwandishi wa habari, mtu mwenye kumulika mambo, tusifiche mambo hapa. Huwezi kutuambia tusizungumzie vitu ambavyo zinahusu wananchi wetu. Kama kuna kitu ndani ya hii serikali, mwenye kuulizwa swali ni nani? Mwenye serikali. Wewe huwezi kutuuzia fertilizer ovyo alafu kuje kutuambia tusiulize kwa niaba ya wananchi. Na ukiangalia vizuri, ukichunguza, kama Rita angekuwa hapa afanye expose, ungekuta hii fertilizer iliingizwa na Talaam, anatuambia hapa ati tusiulize hii maswali. Mimi nataka kumwambia Rais Ruto, wewe kila kitu kinafanyika ndani ya serikali yako ni wewe tutauliza. Hakuna mtu mwingine wa kuuliza. Kila mtu anajua ya kwamba kuna ukora katika uchaguzi. Nani hajui kwamba mwaka wa 2007 uchaguzi uliibiwa? Alafu unakuja kusema according to ODM. There is something called an objective truth. The sun rises from the east for everyone and sets on the west. Si ni kweli? And as journalists we must defend the truth every single time. Kwa hivyo kwa hayo mengi nataka niseme asante sana na niseme Mungu aiweke roho ya Rita mahali pema peponi. Mungu awabariki.